Ingia. Alafu baada ya hawa basi tutaweza kuwashuhudia ndugu wa Hamisa sasa wakiweza kuingia kwa ujumla wao wote. Yes, kama unavyoona, yes, kumbuka naye yumo. Yes, baada ya hapa sasa utashuhudia maharusi wenyewe wakiingia, lakini hawa ni ndugu mbalimbali kama unavyoona mashangazi, yes, wote wakiingia taratibu kabisa kwenye jambo lao hili kubwa kabisa. Hawa wote ni ndugu wanaowashuhudia hapa wakiendelea kuingia taratibu taratibu. Yes, mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo yes, wacha tusubiri mambo yatakavyokuwa. Yes, siku imekuwa ni siku kubwa, jambo limekuwa jambo zito kweli kweli. Ndugu anaendelea kuingia, lakini mama Hamisa ndo huyu hapo. Yes, kama unavyomuona akiwa na furaha tele kabisa, Mama Mobetto. Yes, Mama Mobetto, hongera.
Neno lako mama moja.
Asanteni sana.
Naona ni furaha kubwa sana.
Ni furaha.
Neno lako moja kwa mtoto wako.
Nampenda mtoto wangu. Namtakia maisha yake mapya.
Fungua, fungua, fungua. Kama unavyoona mtazamaji wa
Naam, huyo ndo Mama Hamisa Mobetto. Kama umemwona amependeza kweli kweli, na ndo hivyo anaingia sasa kwa ajili ya kushuhudia jambo hili vizuri, na amesema kubwa ni furaha, ndicho ambacho alichonacho moyoni mwake. Furaha ndio kila kitu. Kwa hiyo acha tusubiri tuweze kuona mambo yatakwendaje, na baada ya hapo basi tutashuhudia maharusi nao wakiingia. Kaanze kuchukulia. Na mtazamaji kwa sasa anaingia Pacome, yes, na wachezaji wa Yanga kwa ujumla. Namuona hapo meneja wa Aziz Ki, lakini pia pamoja na mchezaji Pacome, wao nao ndio hivyo wakiingia kwa ajili ya kushuhudia shughuli hii kubwa kabisa ya ndugu yao Kwasi. Pia namuona hapo suti safi kabisa, wamependeza kweli kweli kama ambavyo tunashuhudia, yes, kwenye jambo hili kubwa la usiku wa leo. Nasoro.
Nasoro T.
Ginja mambo sio marahisi, mtoto kuwa tayari moto. Mimi ndo hajawahi kunishtua.
Beto akipewa ya ng'ombe 30, 15 kwenye gari nyingine, 15 kwenye gari.
Mimi sikufika muda ule.
Wewe unatamani uolewe kwa mali gani?
Nieleweni? Baby, mimi nilivyo na roho ngumu. Mimi hata kipata bwana Muislamu nimeelewana. Baby, mimi mstaafu tu. Buku, mahali yako biashara buku. Yaani kikubwa mwangu umeridhia. I don't think like hao ng'ombe ndo tutakula mpaka tunakufa. Mimi naamini kwenye mapenzi na mapenzi Hamisa yeye amempenda Azizi ambao watu wengi hawakuamini lile penzi lipo. Naweza kukwambia kitu kimoja. Mshahara wa Azizi mmoja ndo katoa mahali anacho. Alafu kumbuka wacheza mpira sio watu ambao wamesomea kitu. Dakika 90 anaingiza mabilioni ya pesa. So money is not a really problem na haiangalii hivyo. Hata mimi mpenzi wangu ananipa hela nyingi sana, which is sijawahi. Wakaka wa Bongo ni unatoka jasho, yani unaisha tu jamani naumia sio, lakini kutoka hapo mama mtu chips zege. Ila huku tofauti, unasikia tu unataka nini dina, unataka kwenda wapi peke yako vacation. Yani kuna utofauti. Tafuteni mwanaume mwenyewe ujijue thamani yako. Kwa sababu baby ukiwa unatumika wewe mtoto king'asti, kwambia mama mtu mafuta maisha huku umeme hauna mama mtu, hatutaki mambo hayo.
Na pia Gigy, ulisema kwamba mpenzi wako hautamani achezee timu za Bongo hapa kama Simba, Yanga,
Kiukweli yeye mshahara, mimi mwenyewe naangalia mshahara wake. Mimi timu yake hata sijui anaongea kilabu, utasikia tu habibi habibi sharubuta sharubuta leo go mimi go.
na ukasema kwamba unatamani mpenzi wako achezee Manchester United.
I don't know. I'm not a footballer fan, like sipendi mpira mimi. Siwezi kudate na mcheza mpira kama napenda mpira, ila napenda career yake sababu inamuingizia kitu na mpa yangu inakula na yake inakula.
Kwa siku kama nakupa shilingi ngapi?
Kwa siku. Mano anaonga wewe. Moto. Yaani kama watoto kwa mpo mkamdm, mara malaya nao waachi. Na nitawataja kuna wengine wa superstars, maana mama limekaa, mimi niacheni mimi. Nasikia joto mnaniona.
Baba Gigy ndio hivyo.